Kwa Doe Sekondari
Tutashiriki, tukakiwashe Lushoto.
tushtuane, Jambo kubwa
linafanywa na watu wakubwa, sisi ni watu wakubwa, tutafanya jambo kubwa. Asanteni.
Kuja watu kutoka Marekani wanapita tu, makruza yanapita tu, yanaenda kuangalia vivutio, watu wanaenda mpaka Mtae, mpaka ndani ndani huko. Vivutio ni vingi mno. Inawezekana pengine nikizungumzia habari ya Mtae, sijui ndani ndani huko Mlalo wapi, hatujawahi kufika. Inawezekana tumefika Lushoto, tumefika Soni. Viko vivutio vingi vingi sana. Kwa hiyo sisi kama watumishi tukienda kuungana na watu wengine katika kada zingine, maana yake ni kwamba tunapaswa tuibue hivi vivutio. Maana yake tukiviibua hivi vivutio ni jambo zuri sana kwa uchumi wa taifa letu. Ukienda kuangalia, hebu tizama alichokifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ile Royal Tour. Alitangaza utalii wa nchi yetu. Sasa kama rais aliingia kwenye habari ya kutangaza utalii wa nchi yetu, maana yake ni sisi ni kwamba tunapaswa pia tumuunge mkono. Lushoto kuna mambo mengi sana. Sasa inapaswa tuungane kwenye ile tarehe 6 na tarehe 7, maana yake inapaswa tujitokeze pale. Sasa tukijitokeza pale, ni nini kinachofuata? Maana yake ni kwamba tunaitangaza wilaya ya Lushoto ndani ya Tanzania, lakini na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni nani wa kufanya hilo jambo? Ni sisi wana wilaya ya Lushoto, ni sisi watumishi wa wilaya ya Lushoto, halmashauri ya Bumbuli, ambao mkuu wa wilaya ameona kwamba tuungane tufanye hili jambo kubwa sana. Mimi naamini tutakapoungana kwa pamoja tutafanya jambo kubwa sana, tutaitangaza nchi yetu. Lakini sasa kwenye habari ya kuchangia, ni fedha ndogo sana ambayo imetolewa pale, lakini mkuu wa wilaya kwa upendo wake mkubwa sana akasema, jamani, walimu nawapenda. Licha ya huo ushemeji, lakini maana yake ameonyesha mapenzi mema na mapenzi makubwa sana ya kumsapoti mwalimu. Maana yake ni nini? Amepunguza pale ili sisi wote tuungane kwa pamoja kuitangaza Lushoto.
Kile atuhitimishie, lakini pia atatuaga ili tuweze kurudi kuendelea na maeneo mengine. Kiongozi, tumekuja hapa, huu ni ujumbe kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, na walimu wako nimeona wanatabasamu, wenye bashasha na vijana wengi, na wameahidi watakuwepo wa kutosha siku hiyo kumuunga mkono mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Lushoto kuanzisha hili jambo. Unazungumziaje?
Kwanza kabisa ni washukuru. Niwashukuru kwa ujio wenu, lakini kwa kumuunga mkuu wa wilaya na ndio mgeni, naamini kaanzisha program kama hizo ni jambo la kuigwa, ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini pia muendelee kama hivyo, ingawa mwalimu alisema pale kwa wajua masuala ya walimu yanaanzia mbali. Sawa, tarehe 6 ingawa sio mbali, ila mipango ilitakiwa ipangwe mapema, ila tutajitahidi kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya, tuijenge Lushoto yetu, hatimaye tuijenge Tanzania yetu. Karibuni sana, tunawashukuru sana. Asante.
Kizimba Sekondari
tutashiriki, tukakiwashe Lushoto.
tusuane, Jambo kubwa
linafanywa na watu wakubwa, sisi ni watu wakubwa, tutafanya jambo kubwa.
Utalii Lushoto
unang'ara.
Tutakuwa na siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Je, activity zipi zitafanyika tarehe 6 na zipi zitafanyika tarehe 7?
Naitwa Elfrida Gaspar Nyang'andu, ni katibu wa kamati ya hamasa. Tarehe 6 kutakuwa na ufunguzi wa tamasha, na baada ya ufunguzi wa tamasha pia kutakuwa na ufunguzi wa jengo, na tarehe 6 hiyo hiyo pia kutakuwa na zoezi zima la upimaji wa afya kwa wale ambao watashiriki marathon. Lakini usiku huo huo wa tarehe 6 kuelekea tarehe 7 kutakuwa na mkesha, kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo kwa ajili ya kutumbuiza na kusherehesha tukio zima au tamasha letu zima. Tarehe 7 shughuli kubwa itakuwa ni hii marathon tulioelezea, kwa maana ya mbio zitakazokimbiwa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na baada ya hapo watakaporudi, itakachofuata itakuwa ni kutoa zawadi pamoja na medali kwa washindi. Lakini pia kutakuwa na zawadi mojawapo kwa ajili ya Mama Samia kwa Muunga mkono kwenye swala zima la kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana nchini na vile vinavyopatikana ndani ya wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo shughuli zitakazo kufanyika zitakuwa ni hizo.
Unalichukuliaje hili jambo kwa mara ya kwanza linalofanywa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto? Na je, tunamuungaje mkono ili kuleta utalii wa Lushoto uweze kukua?
Ni jambo jema sana kwa sababu kiukweli watu wengi walikuwa hawajui maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii Lushoto.
Tutamuunga mkono, tutashiriki.
Asante sana, asante sana. Kaka, ili sionekane kwamba ni utawala tu wa kina mama sasa, manake rais wetu ambaye ndio ameanzisha Royal Tour ni mwanamke, na ndio maana kaanza na mama pale. Sasa je, sisi tunaunga mkono vipi katika Royal Tour hii ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameamua kutufanyia hata si walimu ka discount kidogo ili tuweze kusupport hili jambo? Wewe unalionaje? Lina tija kwa wilaya yetu na utalii wa Lushoto?
Ina tija kwa wilaya yetu na utalii wa Lushoto. Kwa kifupi naweza kusema hivyo tu.
Asante sana, nakushukuru. Kiongozi, tunashukuru sana kwa sapoti yako uliotuonyesha ya kuongea na walimu wa Soni Day Sekondari. Kwa niaba ya shule unamwambiaje Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto?
Mimi nadhani mfikishie salamu kiongozi wetu kwamba sisi Soni Day tuko naye bega kwa bega, tutashiriki na Mungu akipenda tutakuwepo.
Asante sana, asante sana mkuu wa shule.
Sisi Soni Day
Tutashiriki, tukakiwashe Lushoto.
tustuane, jambo kubwa
Linafanywa na watu wakubwa, sisi ni watu wakubwa, tutafanya jambo kubwa. Asante.
Za wilaya ya Lushoto ni sasa katika masuala ya utalii. Ukienda kuangalia kama unatembea tembea hivi kwenda Mombo, kwenda Lushoto, mara nyingi sana yanatoka magari ya watalii kutokea Arusha. Wakishamaliza kutalii Arusha, wanakuja ukanda wetu huu wa juu. Kwa hiyo maana yake hii ni nini? Hii ni ishara kabisa kwamba Lushoto tumebarikiwa kwa vivutio vingi vya utalii. Sasa jukumu letu sisi kama watumishi na wana Lushoto kwa ujumla, maana yake inapaswa tushikamane, tuitangaze Lushoto katika masuala ya utalii. Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana kwenye Royal Tour. Ameitangaza nchi yetu. Sasa inatakiwa tumuunge mkono katika hili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kuja hapa tuunganishe nguvu, ile tarehe iliyotajwa tarehe 6 na tarehe 7, yaani mikoa mingine wajue kabisa kwamba Lushoto kuna nini, kwa sababu jambo hili sasa mpaka naibu waziri mkuu atakuwepo pale, waziri wa maliasili na utalii atakuwepo pale, sio jambo dogo, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inapaswa tushikamane. Sasa tutakaposhikamana sisi kama walimu na watumishi wengine na wana Lushoto kwa ujumla, maana yake tunamsupport Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niombe kabisa kwamba Shime tumesaidiwa kama walimu kuchangiwa hiyo shilingi 10,000 na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ukitoa shilingi 25,000 tukachangia labda mafuta kidogo pale, tumefika pale, lakini tumeibeba Lushoto kwa kiwango kikubwa sana. Tutakapofanya hivyo, maana yake ni kwamba tutaiongezea status wilaya ya Lushoto, tutafunua vivutio vyote vya utalii ambavyo viko kwenye wilaya ya Lushoto. Maana yake tutaendelea kukuza pia pato la taifa kwa mchango ambao tutaupromote kupitia hii tourism ambayo tunaweza kuifacilitate. Kwa hiyo niombe kabisa mzee Mshahara, endelea kuhamasisha walimu katika stafu na wengine tutaungana ili tutengeneze jambo. Lushoto hoye!
Oye.
Mkuu wa wilaya hoye!
Oye.
Bumbuli
Tutashiriki, tukakiwashe Lushoto.
tustuane, jambo kubwa.
Linafanywa na watu wakubwa, sisi ni watu wakubwa, tutafanya jambo kubwa.
Makofi jamani.